Siku moja Bwana Yesu alikuwa ndani ya nyumba, ndani ya nyumba akihubiria watu.
One day Jesus Christ was inside the house. He was inside the house preaching to people, and the house was filled.
Nyumba imejaa watu, wamejaa, kila mmoja anataka aende mbele za Bwana Yesu.
There were so many people. Everyone want to go before Jesus Christ.
Ukaja watu wanabeba mtu
So some people came carrying a weak person in a bed.
katika kitanda. Haleluya.
Hallelujah.
Wanataka wampitishe kwa mlango,
So they wanted to have passage through the door, and then they take him to Jesus Christ.
wampeleke mbele za Bwana Yesu. Wana imani ya kuponyewa mtu wao.
So they had the faith that their sick man will be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mlango umezibwa.
But then there was no entrance,
Kila mmoja anataka kufika hapo Yesu aliko,
because everyone wanted to reach where Jesus was.
kufika huko mbele Yesu aliko.
Reaching where Jesus was.
Hataki kupisha kila mmoja.
No one would allow another one to pass.
Na ni kitanda, ni godoro.
And maybe it's a bed or maybe a mattress.
Sasa kusukuma watu mpaka wapite waende huko katikati Yesu aliko ni ngumu.
So pushing the multitude until you reach where Jesus is.
Lakini kuonyesha wana imani ya mtu wao kuponywa,
But showing that they had faith, wanting their sick man to be healed, they did something.
wakafanya tendo, wakafanya tendo, wakafanya tendo, wakaongozwa huko ndani ya mioyo yao
They did something. They did something. They were guided in their hearts what to do, and they obeyed, going into the roof of the house and
la kufanya, na wakatii kupanda juu ya nyumba na kubomoa dari, kubomoa dari.
breaking the ceiling, and they obeyed, and they did it.
Wakatii, wakatenda, wakashusha mgonjwa wao.
They lowered their sick man.
Haleluya.
Hallelujah.
Wana imani kweli, lakini wakaonyesha kwamba imani yao kwa matendo, kwa kutii.
So they had faith really, but then they showed that their faith through action, by obedience.
Yesu akaona godoro linateremshwa.
Jesus saw the mattress lowering down. Yeah?
Kabidi asimamishe injili, atazame huyu anayeshukishwa huyu,
Then he had to stop preaching and to look, who is this being lowered down?
na hawa wanaoshukisha mtu wao hawa.
And who are those who are lowering him?
Kazi ngumu hii kuonyesha wana imani ya mtu wao kuponywa.
All this difficult work, showing that they have faith, that the sick man should be healed.
Wamefanya kitu, wametii, wametenda kitu.
They have done something. They have obeyed. They have done something.
Ilibidi Yesu aache wote, hata wale ambao walikuwa hapo mbele aliwaacha,
So Jesus Christ had to stop teaching the people. Even those who were before him, he had to stop them.
akahudumia huyu, maana alimuona hawa wana utayari wa kutaka mtu wao apone.
And he served this person. Because he saw these people, they have the readiness wanting their feeble man to be healed.
Hata wale walio karibu wako pale, lakini hajaona utayari wao, bado wanawahubiria mpaka waonyeshe ishara ya kuwa tayari.
So those who are very close to him, but then he has not seen their readiness. He's still preaching to them until they saw a sign that they are ready.
Lakini hawa wanaonyesha tayari wana utayari, wana imani, na wamedhihirisha imani hiyo kwa kutii, kwa matendo.
But this one, they showed that they were having faith, and they had manifested their faith by obedience.
Kabidi aache hawa wengine, kabidi aache wale wengine, akarudi kwa huyu.
He had to stop teaching these other people and concentrate on this one.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ni sawa mpaka leo.
That's why it is right even today.
Amen.
Amen.
Uko humu kanisani kweli, wasikia kuna kubarikiwa, kuna kuponywa, kuna kupata amani ya ndoa, kuna mema, lakini una nini kwa Mungu anachokiona?
You are here in the church and you hear the people blessed, there is healing, there is getting peace in marriage. There are so many good things. But then what do you have? What do you have? What is God seeing in you?
Una matendo gani?
What action do you have?
Una kitu gani unafanya kuonyesha Mungu unataka?
What do you do showing God that you want something?
Haleluya.
Hallelujah.
Una nini?
What do you have?
Marko 2
Mark chapter 2,
anza mstari wa
up to 5.
Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakalitelemsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Na Yesu alipoona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, "Mwanangu, umesamehewa dhambi zako."
And they come unto him, bringing one sick of the palsy, which was borne of four. And when they could not come nigh unto him for the press, they uncovered the roof where he was. And when they had broken it up, they let down the bed wherein the sick of the palsy lay. When Jesus saw their faith, he said unto the sick of the palsy, Son, thy sins be forgiven thee.
wana imani ya kuponyoa mtu wao,
They had the faith that their sick man may be healed.
na imani hii imewatoa huko kwao mbali.
And that faith had brought them from very far.
Hawakuona gharama kubeba mtu huyu, hawezi kutembea, amepooza.
They never saw the cost of carrying him. He cannot walk.
Wamefika naye kwa Bwana Yesu.
They have come to him, to Jesus.
Mlango umefungana.
Now there was very heavy press.
Lakini hii imani hii ikawafanya wafanye kitu ambacho Yesu alipokiona alijua kweli hawa wana imani ya kuponya mtu,
But then the faith they had, it made them do something which Jesus, when he saw it, he knew that these people have great faith.
kubomoa dari,
And leaving the roof and lowering their sick man.
kuteremsha mtu wao. Kinasema Yesu alipoona imani yao, haleluya, akasema mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
When Jesus saw their faith, hallelujah, he said, my son, your sins are forgiven.
Yesu alipoona imani yao,
When Jesus saw their faith, you have faith to be healed.
una imani ya kuponywa. Yesu anataka aone kitu.
But Jesus wants to see something.
Una juhudi gani?
What diligence do you have?
Watenda nini?
What are you doing?
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mwenye imani ya kuponywa, Mungu anamwangalia,
A person who has the faith to be healed, God is looking at him.
unatenda nini?
What are you doing?
Utamuona akiungama dhambi na kuacha.
You see him confessing his sins.
Utaona akijifunza kusamehe watu.
You find him having the diligence to forgive others because he knows, even if I repent my sins, even if I be prayerful, that I may be delivered from that.
Maana anajua hata nikatubu dhambi kweli, hata nikawa naomba kweli, niokolewe na lile, lakini Mungu anasema nisipokuwa nakusamehe
But then God is saying, if I cannot forgive,
hakuna kitu kitafanyika.
then nothing will happen to me.
Utaona anajifunza kusamehe.
So you find that he is learning to forgive.
Hata akafanywa makwazo, anajua Mungu anasema tujapoamini, tujapoomba, tusiwe na neno na mtu.
Even if an offense comes to him, he knows that God says, even if you believe, when you pray, but you should have nothing against anyone.
Utaona ana matendo ya kujichunga kutokuwa na neno na mtu.
So you find that he has the actions of being careful.
Hata akafanywa ya uchungu, anajifunza kusamehe.
Even if anything bitter is done a contract to you, but then you learn to forgive.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mke akamkwaza, anajua ni kweli amenikwaza, lakini Yesu alisema tuachilie, tusamehe, nisiwe na uchungu na mtu.
Even if your wife offends you, but yes, truly he has offended me. But then Jesus said, we should pardon. I should not be bitter against her.
Na Yesu akiona kweli umeomba, umeombewa, na hapo umefanywa neno la kutia uchungu, lakini umesamehe tena kutoka ndani ya moyo wako, anajua huyu ana imani.
And when Jesus sees that truly you have been prayed for, and something has been done that can offend you, but then you are forgiven. And then from the bottom of your heart, then he knows this one has faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana imani ya kutaka kupona.
This one has faith.